Kazi kubwa iliyotuleta hapa jijini Dodoma ni kuhakikisha unapata matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa makao makuu ya nchi. Na jambo kubwa ambalo linasemwa hapa nchi nzima na Afrika Mashariki kwa ujumla ni tukio la tarehe 29 mwezi huu ambapo Dodoma, uwanja wa Jamhuri, kuna jambo. Sasa siku moja kabla ya uwanja wa Jamhuri kuwa na tukio kubwa la uzinduzi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi, Global TV imempata mmoja kati ya viongozi ambaye yeye umri wake ni kigezo ambacho kimefanya Watanzania wengi kujifunza mambo mengi kutoka kwake. Jina lake anaitwa Bi Zainab, lakini tutazungumza naye mambo mafupi, mambo machache hasa katika safari yake ya uongozi. Heshima yako.
Asante sana,
Hongera kwanza kwa kuwa kiongozi mwenye umri mdogo katika kipindi cha serikali ya awamu ya 5 chini ya Rais Magufuli.
nashukuru sana, asante.
Labda watazamaji wangependa kujua kwanza historia yako kwa kifupi, Bi Zainab ikoje?
Mimi kabla ya uteuzi kuwa mkuu wa wilaya ya Pangani nilikuwa mwenyekiti wa shirikisho la vyuo vikuu Tanzania na mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa. Lakini pia kwenye kampeni za 2015 nilikuwa makamu mwenyekiti wa kamati ya vijana taifa, ambapo tulitembea nchi nzima kuomba kura za Mheshimiwa Rais Magufuli. Lakini kulingana na weledi wangu, usomi wangu na uzoefu wangu kwenye siasa za kitaifa na kimataifa, Mheshimiwa Rais ameniona na akaniteua kuwa mkuu wa wilaya Pangani, nikiwa mkuu wa wilaya mdogo kuliko wote, nikiteuliwa kwa miaka 23. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais. Kama alivyosema mwenyekiti, ni kati ya vijana ambao tumetokea kwenye familia maskini. Sina baba wala mjomba aliotokea kwenye hata utendaji wa kijiji. Kwa hiyo nadhani ni heshima kubwa kwa vijana wote wa Kitanzania, na hii ni sababu ya msingi sasa ya kuunga mkono jitihada zake kwa kumpa kura za kutosha Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Bi Zainab, uliingia madarakani kama mkuu wa wilaya ukiwa na umri wa miaka 23. Mimi naamini kuna baadhi ya changamoto ulikumbana nazo. Zipi kati ya hizo ambazo zilikukumba wewe katika uongozi wako kama mkuu wa wilaya kwenye kipindi kilichopita?
Changamoto kubwa ni ule ya ujana. Wengi waliamini kwamba nimepewa kwa bahati mbaya, na kubwa zaidi nilikuwa nafanya kazi na wazee. Kwa hiyo wengi walianza kwa mashaka kwamba huyu ana uwezo kweli wa kufanya hii kazi, maana kumwakilisha rais kwenye wilaya sio jambo dogo. Kwa hiyo hiyo changamoto nilipata, lakini nilifanya kazi ya ziada kuwaonyesha kwamba sikupewa hii nafasi kwa bahati mbaya na kwamba nilistahili na natosha. Na nadhani Watanzania wanajua makubwa yaliyofanyika Pangani kipindi cha awamu hii ya 5 ya Rais John Pombe Magufuli.
Sasa katika machache ambayo umeyafanya wewe, labda unaweza kuyakumbuka sasa haya Bi Zainab umeyafanya wewe katika kipindi cha uongozi wako kama mkuu wa wilaya ni yapi?
Yapo mambo ya kihistoria ambayo hayakuwahi kufanyika toka uhuru wa nchi hii pale Pangani. Maana Pangani ndio wilaya kongwe kwa mkoa wa Tanga, ipo toka mwaka 1958. Nilipoenda pale hatukuwahi kuwa na kidato cha 5 na cha 6 pale Pangani. Hivi tunavyozungumza tuna shule mbili za kidato cha 5 na cha 6. Nilipoenda pale kielimu tulikuwa wa mwisho kimkoa, lakini sasa hivi matokeo ya elimu kidato cha 4 ndio tunaongoza kwa miaka miwili mfululizo mkoa wa Tanga. Lakini nimeenda pale hatuna kituo cha afya. Sasa hivi tuna vituo vya afya viwili. Jambo kubwa la kihistoria la barabara ya Tanga Pangani Sadani Bagamoyo ni kilio cha muda mrefu cha wanapangani. Mheshimiwa Rais kupitia fedha za ndani ametoa bilioni 66.8 kwa ajili ya ujenzi wa kilomita 50 barabara ya Tanga Pangani. Lakini pia kupitia Benki ya Maendeleo ya Afrika tumepata fedha kwa ajili ya ujenzi wa barabara kilomita 120 kutoka Bweni kwenda Sadani Bagamoyo. Kwa hiyo naamini hii barabara ikifunguka uchumi na maendeleo ya Pangani yatafunguka sana. Kwa hiyo hayo ni mambo ya kihistoria ambayo hayakuwahi kufanyika, lakini yamefanyika kwenye awamu hii ya 5 ya Dr. John Pombe Magufuli.
Mimi naamini wanawake wana mchango mkubwa sana kwenye mafanikio na maendeleo ya kila serikali. Sasa wewe uliingia kama binti na sasa unaelekea kuwa mama. Wanawake walikuunga mkono kiasi gani katika kipindi cha uongozi wako?
Mimi nawashukuru sana wanawake wa Pangani, kwa kweli wamenipa ushirikiano mkubwa sana sana. Tumefanya kazi nzuri sana, tumeshirikiana kwenye shughuli zote za maendeleo, na kwa kweli sina namna ya kusema zaidi ya kuwaomba wampe kura za kutosha Dr. John Pombe Magufuli pamoja na Mheshimiwa Jumaa Aweso na madiwani wote wa Chama cha Mapinduzi.
Umeteuliwa sasa, viongozi wengi wa kuteuliwa kwenye uchaguzi huu ambao tunaelekea kuanza kuzindua kampeni zake. Viongozi wengi ambao wamekuwa wakiteuliwa wameonesha kutamani kujaribu nafasi nyingine ya uongozi kwa kuchaguliwa na wananchi. Wewe kama mkuu wa wilaya hukuguswa labda kwenda kugombea jimbo lolote?
Labda niseme niliwahi kugombea 2015 Niligombea ubunge wa viti maalum kundi hili la vijana mkoa wa Pwani, na nashukuru Mungu kwa kuwa sikufanikiwa kupata, lakini Mheshimiwa Rais akaniona akaniteua. Kwa hiyo nimefanya kazi takriban miaka 4 sasa, lakini bado naona nahitaji kupata uzoefu wa kutosha, walau kwa awamu hizi mbili naweza sasa kufikiria kwenda mbele zaidi.
Ndoto yako sasa ni ipi kubwa ambayo tunasema Bi Zainab anatamani kabla ya kuondoka hapa duniani au ameitimiliza?
Mimi ndoto yangu kubwa kuacha alama katika kila ninachokifanya, niache alama, niwaguse watu wasinisahau. Yaani hata nikiondoka watu wakumbuke kwamba kuna mtu alikuwepo akafanya 1 2 3. Kwa hiyo ndoto yangu kubwa na kiu yangu, naamini nimeanza kuitimiza na nitaendelea kuitimiza.
Kwa kutamatisha, kesho kuna jambo viwanja vya Jamhuri. Sasa wewe umeshafika hapa Dodoma, una jambo gani la kuambia Watanzania ambao wako hapa mkoani Dodoma au jijini Dodoma na ambao wako nje ya jiji la Dodoma?
Mimi nawaomba Watanzania waliopo Dodoma tujitokeze kwa wingi uwanja wa Jamhuri siku ya kesho kwenda kumuunga mkono rais wetu mpendwa Dr. John Pombe Magufuli. Lakini kwa wale ambao wako nje ya Dodoma kupitia vyombo vya habari mbalimbali ikiwemo Global TV, endeleeni kufuatilia matukio haya moja kwa moja mubashara kutokea Dodoma. Naamini mtapata kujua serikali yetu kwa awamu ijayo inalenga kufanya nini kwa Watanzania, wakiwemo vijana, wanawake, walemavu, wafanyabiashara na wajasiriamali. Kwa hiyo tusiache kuangalia.
Naam, haya ni maneno ya Bi Zainab ambaye ni mkuu wa wilaya ya Pangani, ambaye naye alifika katika kongamano la vijana lililoongozwa na mwenyekiti wa umoja wa vijana UVCCM Kheri James hapa jijini Dodoma kuelekea siku ya ufunguzi rasmi wa kampeni za Chama cha Mapinduzi katika viwanja vya Jamhuri. Jina langu mimi ni Kisa Daniel, nyuma ya kamera alikuwepo Hilal Daudi. Ni kuahidi kwamba taarifa zote kutoka hapa jijini Dodoma utazipata mahala ulipo, kwa sababu kazi yetu kubwa ni kuhakikisha wewe unapata matangazo yote na taarifa zote kuelekea katika kipindi cha kampeni kupitia Chama cha Mapinduzi. Nikutakie wakati mwema kwa sasa.
Karibu Tanzanite Jewels ni duka la uuzaji wa vitu vya thamani kama Tanzanite, dhahabu pamoja na silver. Tuna pete za uchumba na za ndoa na zipo cheni za silver pamoja na gold, hereni, bracelets na vidani aina tofauti tofauti. Na bila kusahau tunatengeneza vitu kwa mapendekezo ya mteja kama vile unavyotaka wewe. Tunapatikana Dar es Salaam City Center, mtaa wa Indira Gandhi, na branch yetu iliyopo Masaki, mtaa wa Mahando opposite na Seacliff Village. Na kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa namba 0767989725 au 0743585000. Karibu Tanzanite Jewels.